Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Karibuni katika Jumapili ya 26 ya mwaka. Tumwombe ili Roho Mtakatifu atuongoze tunapomtumikia zaidi, tunaposhughulikia wale ambao hawajabahatika katika maisha, na ili tumtolee Mungu sadaka iliyo safi na takatifu, tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina. Ewe Bwana, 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 ewe Bwana, ewe Bwana, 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 ewe Bwana, ewe Bwana, utuhurumie. Ewe Bwana, utuhurumie. Ewe Bwana, utuhurumie. Ewe Bwana, utuhurumie. Ewe Kristo, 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 Ewe Kristo, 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 Ewe Kristo, Ewe Kristo, utuhurumie. Ewe Kristo, utuhurumie. Ewe Kristo, utuhurumie. Ewe Kristo, utuhurumie. Ewe Bwana, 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 ewe Bwana, ewe Bwana, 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 ewe Bwana, ewe Bwana, utuhurumie. Ewe Bwana, utuhurumie. Ewe Bwana, utuhurumie. Ewe Bwana, utuhurumie. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani kote duniani kwa watu wenye mapenzi mema. Tunakusifu Baba, tunakuheshimu, tunakuabudu sisi, tunakutukuza. Tunakusifu Baba, tunakuheshimu, tunakuabudu sisi, tunakutukuza. Twakushukuru Mungu kwa tukufu wako mkuu, ewe Mungu mfalme, e Baba wa mbingu, Baba yetu. Tunakusifu Baba, tunakuheshimu, twakuabudu sisi, tunakutukuza. Tunakusifu Baba, tunakuheshimu, twakuabudu sisi, tunakutukuza. Bwana Heshimu, twakuabudu sisi tunakutukuza, tunakusifu Baba, tunakuheshimu, twakuabudu sisi tunakutukuza. Kwani peke yako ndiwe Bwana, peke yako mkuu na mkombozi pekee, pekee Yesu Kristu. Tunakusifu Baba, tunakuheshimu, twakuabudu sisi tunakutukuza, tunakusifu Baba, tunakuheshimu, twakuabudu sisi tunakutukuza. Kwa umoja wa Roho Mtakatifu, ndani yake Baba watukuzwa, e Yesu milele na milele. Tunakusifu Baba, tunakuheshimu, twakuabudu sisi tunakutukuza, tunakusifu Baba, tunakuheshimu, twakuabudu sisi tunakutukuza.
Tuombe. Ee Mungu unayedhihirisha uwezo wako hasa kwa kusamehe na kuhurumia, tuongezee neema yako ili kwa kuzikimbilia ahadi zako tushirikishwe mema ya mbinguni. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, naishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Amosi. Bwana Mungu wa majeshi asema hivi: Ole wao wanaishi kwa raha katika Sioni, na wale wanaokaa salama katika mlima wa Samaria. Ninyi mnaolala juu ya vitanda vya pembe na kujinyosha juu ya masemedari yenu. Ninyi mnaokula wanakondoo wa kundi na ndama wanono wa zizi. Wanaimba nyimbo kwa sauti ya kinubi na kujifanyia kama Daudi vyombo vya muziki. Wanakunywa divai katika mabakuli na kujipaka manukato mazuri, lakini hawahuzuniki juu ya kabila la Yosefu. Kwa hiyo sasa watahamishwa, hata hawatakuwa wa kwanza, hata watakuwa wa kwanza wa wenye kuhamishwa, na matamasha yao ya kiasherati yatakoma. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: Umsifu Bwana, e nafsi yangu.
Bwana, e nafsi yangu.
Bwana huwarudishia haki waliodhulumiwa, huwapa wenye njaa chakula. Bwana huwafungua wafungwa. Umsifu Bwana, e nafsi yangu. Bwana huyafumbua macho ya vipofu. Bwana huwainua waliokandamizwa chini. Bwana huwapenda wenye haki. Bwana huwalinda wageni. Umsifu Bwana, e nafsi yangu.
Umsifu Bwana, e nafsi yangu.
Bwana huwategemeza yatima na mjane, bali huipotosha njia ya waovu. Bwana atatawala milele, Mungu wako, e Sioni, kizazi hata kizazi. Umsifu Bwana, e nafsi yangu.
Umsifu Bwana, e nafsi yangu.
Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo. Wewe uliye mtu wa Mungu, Ujiepushe na mambo hayo. Fuata uadilifu, uchaji wa Mungu, imani, upendo, subira na upole. Pambana katika mapambano ya imani, uutwae uzima wa milele. Huo ndio mwito wako. Nawe umefanya maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Na kuamuru mbele ya Mungu aliye asili ya kila uhai na mbele ya Kristu Yesu aliyetoa ushahidi mzuri mbele ya Pontio Pilato, utimize agizo hili bila wa na bila lawama mpaka kutokee kwake Yesu Kristu. Wakati wake mwenye heri atalidokeza tokeo la yeye aliye peke yake mtawala, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Yeye peke yake hawezi kufa. Amekaa katika mwanga usiosogeleka. Hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Heshima na enzi ya milele ni yake. Amina. Neno la Bwana.
Shukuru Mungu.
Shangilio la Injili. Haleluya. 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 Haleluya, haleluya, haleluya. Ijapokuwa Yesu Kristu alikuwa tajiri, alijifanya fukara kwa ajili yenu, ili nyinyi mpate kutajirika kwa ufakara wake. Haleluya.
Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, e Bwana.
Wakati ule Yesu aliwaambia Mafarisayo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyezoea kuvaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na alijifurahisha kwa kufanya sherehe siku kwa siku. Mlangoni pake alilala maskini, jina lake Lazaro, aliyejaa vidonda. Alitamani kushibishwa walau na makobo yaliyoanguka toka mezani ya yule tajiri. Wakaja pia mbwa wakamlamba vidonda vyake. Siku moja yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika kifuani kwa Abrahamu. Kisha yule tajiri naye akafa, akazikwa. Na katika mateso yake jehanamu, aliinua macho yake akamwona Abrahamu kwa umbali na Lazaro kifuani pake. Akapaza sauti akalia, Baba Abrahamu, unihurumie. Umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake kwenye maji, apoze ulimi wangu, kwa maana nateswa sana katika moto huu. Abrahamu akajibu, mwanangu, kumbuka ya kuwa wewe ulipokea mema yote wakati wa maisha yako duniani, bali Lazaro alipatwa na mabaya. Sasa huyu anatulizwa, bali wewe unateswa. Na juu ya hayo, Kuna shimo kubwa kati yetu na yenu. Hata kama watu wangetaka kuvuka kwenu hawawezi, wala wa kwenu hawawezi kuvukia kwetu. Akasema, basi Baba, nakuomba umtume Lazaro aende katika nyumba ya baba yangu, maana nina ndugu watano, awaonye wasije wakafika pia mahali hapa pa mateso. Lakini Abrahamu akasema, wanao Musa na manabii, wawasikilize hao. Yeye akasema, sivyo Baba Abrahamu, bali mtu akienda kwao kutoka kwa wafu watatubu. Lakini yeye akajibu, wasipowasikiliza Musa na manabii, hawatapokea ushuhuda wa mtu aliyefufuka katika wafu. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
Mahujaji wa matumaini. Pamoja katika sala leo, masomo kwa muktasari yanatuuliza jinsi tunavyoishi na hasa dhambi ya kuacha au dhambi ya kuacha, the sin of omission, dhambi ya kuacha, ambapo inafika pahali mtu anasema nimechoka kusaidia. Mungu ni mwema. Isifike hapo ati nimechoka kusaidia, kwani ni mimi tu. When we neglect charity, nimesaidia imetosha, wacha wengine wafanye. Pili, inaweza kuwa mwingine aseme nimejaribu kufanya mazuri lakini hawana shukrani. So unaacha kutenda yale ambayo unapaswa kufanya kwa kusema hawa hawana shukrani, nimejaribu kuwasaidia hawana shukrani. So unaacha kutenda yale ambayo tumeitwa. Au zaidi inaenda inakuwa mbaya, unasema wacha kimrambe. Unaona hii ni shimo, lakini umsaidii mwenzako kuondoka. Katika masomo haya nikiyatafakari, na hasa katika maisha ya kawaida, jinsi ambavyo mambo yanatuelekeza kuwa watu wa Mungu kama Timotheo alivyoitwa. Leo nitaanza na Timotheo ambaye anatufundisha, je, unaweza itwa mtu wa Mungu? Je, wewe ndio umebaki ambaye unaweza itwa ukweli wewe ni mtu wa Mungu? Kwa sababu kusamehea umesamehea, kusaidia umesaidia, kuwa mpole umekuwa mpole. Je, ukiangalia nyuma unaweza itwa mtu wa Mungu kama Timotheo? Na Paulo anamaliza kumwandikia hii barua akiwa anamwandikia wewe uliye pale Efeso, na kuandikia hii barua kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Umesoma kutoka kwa wazazi wako, kwa mama yako na kwa shosho yako. Umesoma haya yote, jinsi ya kufanya mambo. Wewe umekuwa mkuu, umesoma, na nakukumbusha jinsi ya kuishi. Katika somo letu la leo ni la kutusaidia hasa sisi ambao tuko na viti, sisi ambao tuko na mamlaka juu ya watu, tunaitwa zaidi. Tunaitwa zaidi kama vile Injili inavyotuonesha Kristu akipatiana haya mafundisho kwa Mafarisayo, wale ambao Jumapili iliyopita bado aliwaongeleshea, na leo kwa nguvu zaidi anawaambia wafungue macho, waone kile ambacho ni cha msingi katika maisha ya Ukristo, kuwasaidia wengine. Nyinyi ambao mko na uwezo, wasaidieni wengine. Mali ambao uko nayo yanafaa ya kusaidie kuwasaidia wengine. Mtakatifu Thomas Aquino huwa anatuwakumbusha, ni ukweli mali uliokuwa nayo ni yako, lakini jinsi ya kutumia si yako. Tumsifu Yesu Kristo. What you have is yours, but how you are going to use it is not upon you. Inafaa itusaidie jinsi ya kuwasaidia wengine, jinsi ya kusaidia wengine. Amosi anafanya waone kama maisha ni ukweli ni mafupi, wakati na umilele lazima tuzingatie zote mbili. Wakati na umilele lazima tuzingatie zote mbili ili tuweze kuwa watu wa upendo wa kuwasaidia wengine. Wakati ni mfupi sana, na wanakumbusha haya yote yatapita, lakini jinsi ambavyo tunaishi lazima kitu ibadilike katika maisha, lazima kitu ibadilike. Na sana sana akiongeleshea matajiri, na kuwa tajiri si mbaya, lakini utajiri wetu usitupofushe, utajiri wetu usitupofishe, tukose kuona yale ambayo ni ya msingi katika maisha yetu. Mzaburi anatukumbusha umsifu we Bwana nafsi yangu. Yule ambaye anaweza msifu Bwana au nafsi ambayo inaweza msifu Bwana ni yule ambaye amependezwa na Mungu. Yule ambaye amependezwa na Mungu. The Lord delights in his people. Na hao ambao wamependeza Mungu, wana nafsi zao zinamsifu Bwana kwa sababu wamejua hawawezi jishikilia haya mali, lakini hata wakiwa nayo watazidi kumshukuru Mungu. Zaburi akatuambia, E Bwana, unipe wingi wa tajiri niweze kuwasaidia wengi na kusifu jina lako. Usininyime nisiwe wa kulaani na kuita majina, kuwa kukusahau, kwa sababu hakuna yule ambaye ni maskini sana haezipokea, na hakuna yule ambaye ni tajiri sana ambaye hakuna maskini hakuna mtu wa maskini anaweza kosa kupatiana kitu. There's no one so poor that you can't give. Na hakuna yule ambaye ni tajiri ambaye hazipokea. Masomo yetu ni mwaliko kuwa tayari katika maisha haya yetu ili tuweze kuishi jinsi ambavyo inavyostahili. Masomo yetu yatusaidie sisi kukumbuka jinsi Mungu alivyo wa huruma kwetu na kutuzawadia kila wakati. Lazaro ameitwa jina. Je, Kristo atakupa jina? Kristo atakupa jina. Kwa sababu tunaambiwa Lazaro alikufa akachukuliwa kifuani mwa Abrahamu. Tajiri alikufa akazikwa. Kuna tofauti kubwa. Kuna tofauti kubwa katika somo hili ili tuweze kutusaidia sisi. Mungu awe wa kutusaidia kila wakati. Masomo haya yote matatu yanatukumbusha jinsi au vile ambavyo tutamkaribia Mungu zaidi kwa kutumia yale ambayo tuko nayo, yale ambayo tuko nayo, yale ambayo tuko nayo. E Mungu uliyedhihirisha uwezo wako na kuwasamehe watu wako. Sisi ambao huwa tunasahau mara mingi, anatusamehea na anatuongezea neema, neema kuu ya kujua wema wake, wema wake kila siku. Sisi ambao tumekuja siku ya leo, tuombe Neema hii na zawadi ya mbinguni ituongoze kuchagua Mungu kila wakati, kwa sababu wakati na umilele lazima tuzitambue. Wakati na umilele lazima tuzitambue. You have to realize time and eternity. Zitakuja. Na ndio kwa sababu akimalizia anatuambia wale ambao wako upande huu na upande huu ni ukweli hawawezi patana, kwa sababu hell and heaven is there. Tusikae kama watu ambao hakuna mbinguni. Hell is real, heaven is real. Tutakuwa tukihubiri kila siku. Umesikiza homilia mingi sana na utazidi kusikiza, lakini kama jinsi Timotheo anaambiwa, kuna wale ambao watatuhubiria kenye tunataka kusikia na tutaweza kutimiza mapenzi yake Mungu, kwa sababu mara mingi tunataka kusikia mambo mazuri. Hata nikihubiri kitu utataka kusikia kitu kile ambacho ni kizuri na kinakupendeza, lakini cha msingi siku ya leo ni kuitwa tumeitwa. How is your account in heaven? Hesabu zako za mbinguni umezifanya? Umefanya hesabu zako za mbinguni ili katika upendo na neema ambao tunapokea kila siku itusaidie kuwa watu wa kusema, nafsi yangu umsifu Bwana, kwa sababu nimejua yote niliyo nayo ni yako. Yote niliyo nayo ni yako. Huyu ambaye amevaa zambarau, na mara mingi watu tunavaa wakati wa Lent na Easter. Si unaona ni fathers huwa wanavaa. Tumsifu Yesu Kristo. Mapadri ndio wanavaa gani na gani? Zambarau, papo wakati wa Easter na wakati wa Lent. Na kila wakati tukivaa haya mavazi huwa anatukumbusha Kristo anakuja katika roho zetu wakati maajilio. Kristo anazaliwa upya ndani yetu. Je, umejitayarisha Kristo azaliwe ndani yako? Na wakati wa Lent huwa anatukumbusha pia the same. Rarueni roho zenu, nyoyo zenu ili muweze kumpokea Bwana. Timotheo ametumwa, pia mimi nanyi nawatuma. Katika maisha cha msingi ni kumkaribisha Mungu katika maisha yako. Vipi wafanye haya ambayo nimetaja? Kusimama imara katika imani, kuwasaidia wale wengine. Usichoke kusaidia, usiseme kitamramba, usiseme hawana shukrani. Hatujui kuhusu huyu tajiri na Lazaro, hatujui mengi kuwahusu, lakini katika mafundisho yetu tunaona tusiseme haya mambo, kwani ni mimi tu, watu wengine wasaidie. Usichoke kusaidia, usichoke kufanya au kusimama mbele kufanya haya mambo yote ambayo tumetaja. Tumsifu Yesu Kristo.
Tukiri imani. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, kapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu, kasulubiwa kwa ajili yetu sisi Kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ugama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na gojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Neno la Mungu hutuambia kwamba Mungu yupo upande wa maskini na waliotegwa na jamii, na kwamba anashikilia haki zao dhidi ya wale wanaowakandamiza. Tumwombe Baba tufanye tuishi maisha mapya pamoja na Kristo kwa ajili ya upendo wetu kwa maskini waishio karibu nasi.
Kwa pamoja tusali tukisema, tunakuomba utusikie.
Tunakuomba utusikie.
Kwa ajili ya kanisa ili liwe maskani ya maskini na kwa ajili ya maskini likubatiapo mwili mteso wa Kristu ndani ya wale wanaoteseka, wanaodharauliwa na kupuuzwa. Ee Bwana, tunakuomba utusikie.
Ee Bwana,
Kwa ajili ya wabatizwa, ili wakiongozwa na huduma yetu wenye daraja, tupate kushinda hali ya dunia ya kutojali maskini na kuwa wepesi kusikia kilio cha Lazaro aliyeketi malangoni petu. E Bwana, tunakuomba utusikie. Kwa ajili ya maskini na wanaokataliwa na jamii, ili tuwe karibu nao, tuone uso wa Yesu ndani yao na kuwaruhusu watufundishe na kutuinjilisha. E Bwana, tunakuomba utusikie. Kwa ajili yetu sisi wenyewe tulio hapa na familia zetu, ili kukutana kwetu na Kristu mfufuka katika Ekaristi itusaidie kutambua kwamba matendo yetu ya kila siku ya upendo na maskini yanatuandaa kwa karamu ya umilele. E Bwana,
tunakuomba utusikie.
E Baba, neno lako hutuongoza na kutuimarisha katika maisha yetu ya Kikristo. Sikia sala zetu na utusaidie kuanza maisha mapya pamoja na Kristo mwanao anayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Hymn 505 on page 258. Toa, toa sadaka yako, umtolee Bwana Mungu wako. Toa, toa sadaka yako, umtolee Bwana Mungu wako. Ulicho nacho ewe mpe Bwana, sadaka yako ewe mpe Bwana. Toa, toa sadaka yako, umtolee Bwana Mungu wako. Toa, toa sadaka yako, umtolee Bwana Mungu wako. Karimu wako ewe mpe Bwana, uhai wako ewe mpe Bwana. Toa sadaka yako, umtolee Bwana Mungu wako.
Saleni ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Mikononi mwako Sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na kanisa lako lote takatifu.
Ee Mungu mwenye huruma, ukubali dhabihu yetu hii ikupendeze, nayo itufungulie chemichemi ya baraka zote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote, ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, kafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili agamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, kila tunapokula mkate huu na kukinywea kikombe hiki, tunatangaza kifo chako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, kamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu mkuu Filipo Anyolo na wasaidizi wake, msaidizi wake Daudi Kamau na waklere wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, Wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu,
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, tujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu
na roho yangu itapona.
Hymn 199, page 154, hymn 199. Hii ni karamu, uzima wa roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Alisema Bwana, twaeni wote muleni mwili wangu. Hii ni karamu, uzima wa roho, yupo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Alisema Bwana, twaeni wote munyweni damu yangu. Hii ni karamu, uzima wa roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Nasi twasadiki ni mwili wake kweli na damu yake. Hii ni karamu, uzima wa roho, yumo Bwana Yesu kwa mwili wake kweli na damu yake. Alituamuru kufanya hivyo kwa
Sala baada ya komunio. Roho ya Kristo initakase, mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inichangamshe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. E Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Hivyo tuliutambua upendo wa Mungu, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Basi imetupasa kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya ndugu. Tuombe. E Bwana, sakramenti ya mbinguni tufanye wapya rohoni na mwilini, ili tuwe warithi pamoja naye katika utukufu wake, ambaye tunashiriki mateso yake, tukitangaza mauti yake, naishi na kutawala daima na milele.
Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Karibuni kwenye matangazo ya leo, ikiwa tunasherehekea Dominika ya 26 ya mwaka. Leo na Jumapili ijayo ni Jumapili zetu za kutoa zaka ama fungu la kumi. Bahasha zipo kwenye viti na kwenye pigeon boxes, na pia unaweza kutoa zaka yako kupitia njia ya M-Pesa, paybill ya parokia ambayo ni 527500, account tithe. Tuna furaha kuwatangazia kwamba hivi karibuni parokia yetu itazindua kampeni maalum ya kuchangisha fedha ili kujenga ukumbi wa kisasa. Hii itafanywa kupitia njia mbalimbali ikiwemo maandalizi ya mchezo wa gofu, chakula cha jioni cha kuchangisha pesa, uuzaji wa bidhaa za parokia na uzinduzi wa kitabu cha dhahabu, yani Golden Book, ili kuwaenzi wale ambao usaidizi wao na ukarimu utasaidia kutimiza maono haya, ikiwa ni pamoja na kumbukumbu ya wapendwa wao walioaga dunia. Tunakualika kwa moyo mkunjufu wewe, familia yako na vikundi vya kanisa kuanza kufikiria jinsi unavyoweza kushiriki na kuunga mkono kazi hii adhimu. Wiki hii tunaadhimisha sherehe ya Mtakatifu Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli malaika wakuu kesho Jumatatu. Kumbukumbu ya Mtakatifu Yeronimo siku ya Jumanne, kumbukumbu ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu siku ya Jumatano, kumbukumbu ya watakatifu malaika walinzi siku ya Alhamisi na kumbukumbu ya Mtakatifu Fransisko wa Asisi siku ya Jumamosi. Siku ya maombi ya kitaifa ya mwaka huu itakuwa Jumamosi hii ijayo tarehe 4 mwezi wa 10 katika eneo la maombi la Subukia Shrine. Usajili unaendelea katika kila jumuiya na vikundi vyote vya kanisa, na kwa maelezo zaidi unaweza wasiliana na viongozi wa jumuiya ama kikundi chako. Kwaya yetu ya St. Gregory wameandaa tamasha ya nyimbo tarehe 12 mwezi wa Oktoba hapa Basilika, na lengo la tamasha hii Ni kuchangisha fedha za kununua mavazi ya kiliturujia, yani liturgical gowns, na tunaombwa tuwaunge mkono, na unaweza tembelea meza yao hapo nje ya kanisa. Mwaka huu, kama dhamira yetu ya kufanya parokia yetu kuwa the sanctuary of Catholic worship na dhamira ya mwaka wa matumaini wa Jubilei, tunayo furaha kutangaza kwamba tumeandaa tamasha ya mziki wa jumuiya zetu hapa Basilika. Tamasha hii ya kusisimua itafanyika Jumapili tarehe 9 mwezi wa Novemba na itaangazia wimbo maalum na wimbo wa kutungwa, na kila Mkristo anahimizwa kushiriki katika tukio hii ya kusisimua kupitia jumuiya husika. Wakristo wa vikundi vingine na pia Wakristo wale ambao hawana jumuiya wanahimizwa kujiandikisha kupitia jumuiya yoyote wanayotaka. Ubatizo wa watoto wachanga huwa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, ukitanguliwa na mafundisho ya wazazi na wasimamizi, na ili kujiandikisha unaweza tembelea ofisi ya parokia. Kitubio huwa kila siku hata Jumapili kwenye chumba cha kitambo cha kuabudu, ikiwa masani ifuatavyo: siku za wiki kuanzia saa 10 jioni, Jumamosi saa 4 asubuhi na saa 10 jioni, Jumapili saa 1 asubuhi hadi saa 7 mchana. Na siku ya Ijumaa ni siku yetu ya maungamo na tuna kitubio siku nzima. Tunakumbushwa kwamba sakramenti ya kitubio na Ekaristia Takatifu zinaambatana. Tangazo la ndoa. Warren Dwight Dwalo, mwanaye Meshak Dwalo na Berlin Abonyo anayeishi Nairobi, angependa kufunga ndoa takatifu na Samora Michelle Oundo, bintiye Steven Oundo na Joyce Kitsao anayeishi Nairobi. Yeyote ambaye ana kizuizi kwa ndoa hii anaombwa kumjulisha baba paroko au padri yeyote anayefanya kazi katika parokia hii. Kwa sasa nawaalika Wakristu ambao wametoa fungu lao la 10 ama zaka zao mwezi huu kujongea mbele kupokea baraka kutoka kwa padri wetu, na ninaomba waweze kuja kwa haraka tuweze kuokoa muda, kwa sababu baada yao tutapata baraka kwa wale waliosherehekea siku yao kuzaliwa mwezi huu.
Almighty and gracious God, we pray for your blessing today as we come to give you our tithes and offerings. We ask that you would bless us in return, cause the windows of heaven to open and pour out showers of blessings as you promised. Bless our jobs and businesses with prosperity so that we may keep earning money to support not only our families, but your kingdom's work. O God, we know that you promised to bless us financially so that we can bless others too. So fulfill your word in our lives today. And we make our prayer through Christ our Lord.
Sasa nawaalika Wakristo ambao wamesherehekea ama wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa mwezi huu wa 9 kujongea mbele kupata baraka kutoka kwa padri. Karibuni.
Mungu Mwenyezi, asanti kwa zawadi ya uhai na maisha, na wakabidhi hawa Wakristo mikononi mwako, nikikuomba uwajalie zaidi maisha marefu yenye furaha, uwajalie wote afya mwili na roho siku zote wanapokutumikia, wawe wanapata furaha, na popote ambapo wanapokutafuta wawe wanakupata. Uwajaze na neema zako, na kila wakati Roho wako Mtakatifu Azidi kuangaza katika fikra zao na katika nyoyo zao. Mungu Mwenyezi awabariki kila siku. Tuomba haya yote kwa imani kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you.
So happy birthday to you all. Dikona naomba muoshe na maji baada ya misa. Asanteni kwa kushiriki katika hii misa. Mbarikiwe na muwe na siku njema, Jumapili njema yenye baraka. Semeni same to you. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa mnatumwa kuishi Injili. Misa imekwisha.
Hymn 341, page 201. Nimeahidi Yesu kukutumikia, wewe ubwana wangu, urafiki pia, sitaogopa vita, wewe.